Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV, mimi naitwa Fadhili Komba na leo tumefika katika sekondari ya Bunge tukiambatana na The Future Company ikiongozwa na Madam Kimpa. Lengo la kufika hapa ni kutoa hamasa kwa wanafunzi ambao wanasoma katika sekondari hii, lakini The Future inaendesha kampeni yake ambayo inaitwa Nisitiri Nisome. Hii inawawezesha pia wanafunzi katika sehemu mbalimbali mjini pamoja na vijijini waweze kutimiza yale malengo yao ambayo wameweza kujiwekea. Na leo tupo hapa katika sekondari ya Bunge, lengo ni kuongea na wanafunzi na tumeambatana na watu mbalimbali ambao wapo katika ndani ya kampuni ya The Future. Tupo na wasanii, tupo na motivation speaker mbalimbali, tupo na watangazaji ambao leo wanaenda kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kimetuleta hapa, kwa motivate wanafunzi, kuwapa moyo wa kuweza kufikia yale malengo yao. Twende tutazame ni kitu gani ambacho kinaenda kuendelea huko ndani. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Stick around with Uhondo TV for more information.
Mjambo kwa mara nyingine. Naamini saizi mmeshiba. Kwa hiyo mtasikiliza vizuri. Ni fursa kwenu kuweza kujifunza vitu vipya, kuondoa mashaka ulionayo hapa na pale, ili mwisho wa siku ufikie malengo yako ya kuwa dokta, engineer, pilot, mchumi na kadhalika. Lakini bila kuwasahau wanasiasa, wabunge na mawaziri ambao mko hapa. Na nawaona wengi tu hapa. Kama tulivyowaahidi kwamba tutakuwa na wageni, wageni wamefika. Karibuni sana wageni wetu. Wale mabinti wazuri wa Bunge Girls tulikuwa tunawazungumzia ndo hawa. Wako tayari kuwasikiliza. Na nyie fungukeni. Tumewaita mje mfunguke ili watoto hawa wanufaike. Hatutaki kumpoteza hata mmoja kwa sababu ya kawaida sana. Labda tu yale ambayo yamepangwa na Mwenyezi Mungu makubwa zaidi ambayo hatutarajii kwamba ametupangia hayo. Kwa hiyo tunataka mzungumze nao kufagia njia zao. Muwaeleze aina za miba zilizoko njiani, aina za milima, aina za mabonde, aina za kila aina ya vizuizi, ili kama nyinyi mlivyovuka na wao wavuke. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu muda utakuwa na faida sana kwetu sisi zaidi. Kwenu una faida kwa sababu kuwa na maarifa usiyatumie pia inakuwa sio faida. Lakini sisi kwetu una faida zaidi kwa sababu sisi ni walaji. Nyie hapa mtasimama kama wazalishaji na sisi tunasimama kama walaji. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tuko tayari kula kile ambacho nyinyi mtakizalisha hapa.
Njia ya kwanza binti kufanikiwa, especially nyinyi ambayo mpo shuleni bado mnasoma. Njia ya kwanza ni wewe mwenyewe uiambie nafsi yako, mimi ninataka nini. Sijui mnafahamu? Ukishajiambia mimi ninataka nini, ndio njia moja ya kufanikiwa. Then ukishajijua unataka nini, huyu jirani atabaki anakuongezea tu wewe kwamba bwana, japokuwa unataka kuwa sijui nani, ukipita njia hii, ukipita njia hii, lakini tayari wewe ndani yako umeamini. Kwa hiyo yale ni mawili, uchukue au uache. Kwa hiyo kwa mfano nyinyi mnachukua science, kuna science, kuna madokta, ma engineer. Mimi nilipenda engineer, sema hesabu nilikuwa siwezi. Engineer manini? Ehe. Kwa hiyo hii ukishajua unataka nini, mtu hataki kwambia nenda kwenye sijui uende ukafanye Kiswahili, tayari wewe ushajua mimi nataka kuwa engineer. Yaani wewe huniambii kitu. Mimi nilikuwa nasema hivi, mimi nataka kuwa boss. Yaani mimi ndio watu waniite boss. Yaani sio mimi tena naenda boss, a a. Mimi nataka kuwa boss. Mimi nataka nyuma yangu, yaani mimi nisipofanya kazi huyu mtu asile. Sijui unanifahamu? Did you get my point? Ah. Kufunya mnajua sana Kiingereza, mwanzo naongea hadi Kigogo. Kwa hiyo nilistruggle nikasema mimi nataka kuwa boss. Kwa sababu gani? Familia yangu nilikuwa naona baba anaamka saa 12 kazini. What is this? Nikienda kwa ndugu zangu waume zao asubuhi saa 12, nikasema no, mimi nataka kuwa my own boss. Kama naamka saa 12, jua naenda kujitafutia kipato changu. Na mtu atakaye niajiri, yeye ndo afuate masharti yangu. Bosi, naingia kazini saa 3. Saa 9 nimemaliza. Na kazi niliyoajiriwa mimi sio kukaa ofisini 24/7. Nachagua kwamba niingie kazini nusu saa nikauze ubwabwa.
Bosi kama hutaki basi tuishie hapa. Sina nguvu zangu. Hiyo wewe mwalimu unatakiwa unijenge mimi nifikie kile ninachokitaka. Na utafikiaje sasa? Huu umri mlionao sasa hivi wadogo zangu ni umri hatarishi sana. Na ndio maana hata serikali yenyewe inakuwa inawaangalia sana. Ukiangalia miradi mingi, kampeni nyingi, mtoto wa kike, watoto wa mama. Yaani wakaka wanapewa kanafasi fulani hivi kawiziwizi. Sijui mnafahamu? Si nyie sasa hivi ndio mnajua vitu vingi kuliko sisi ambao asubuhi ukiamka tu unawaza, nataka leo wateja 6 wa supu, wateja 10. Lakini nyie sasa hivi mna vitu vingi kwa sababu mna walimu, mpo chini ya maangalizi. Sisi tunajiangalia wenyewe baba. Ukiumwa utajua wewe. TRA wamekukimbiza utajua wewe. Sawa. Kwa hiyo nyinyi mpo kwenye stage ambayo mnahitaji uangalizi mkubwa, lakini ndio stage ambayo mzazi akisha kutoa hapa, trust me, uko hapa shuleni sasa form 5. Ukitoka form 5 unaenda chuo. Chuo ndio umeanza maisha, hautarudi tena kwa mzazi. Ukirudi kwa mzazi wewe ni mzii. Hivi wewe ushazoea kukaa na wenzako hapa, unarudi kwa mzazi, umemaliza chuo, mzazi aanze kukupangia saa 12 urudi ndani. Uoni kama inakuwa ni kifungo fulani eh? Ushaenda chuo, usha experience vitu vingi, afu aanze kukupangia. That's why unatakiwa ustruggle kuanzia sasa hivi kwamba mimi ninapofikia sasa hivi form 5 ni mtu mkubwa, yani mtu mkubwa sana. Ina maana kama form 5 ungeenda chuo cha ualimu cha kawaida, wewe sasa hivi ungekuwa mwalimu wa shule ya msingi unakimbizana na wanafunzi. Uongo ukweli? Kwa hiyo nyewe sasa hivi tunaongea na watu wazima ambao wako chini ya uangalizi. Njia pekee especially form 5 sasa hivi mkitoka ndio mnaanza mahusiano. Yaani sasa hivi mahusiano ndio mtu anakuambia ukitoka hapa baby chuo, chuo, ukitoka hapo ndoa. Amwambiwi hivyo. Semeni ukweli, wewe unaambiwaga. Mbona uniangalia eti niambie ukweli unaambiwaga? Mkienda huko sasa hivi hivi mnavovutia. Sasa hivi si kilomita zimesoma. Yaani nyie mkienda ndio mnaonekana maua. Yaani maua ndio yamemwagwa mtaani sasa. Kila mmoja mwenye maradhi yake anakuangalia wewe. Mwenye shida zake anakuangalia wewe. Lakini at the end of the day mzazi anakuangalia wewe ndio uje uikomboe ile familia. Sawa? Mnapokutana hapa msidanganyane. Kila mmoja katoka kwao na begi. Kwa hiyo unapotoka na begi lako, njoo na akili yako. Kuna wengine watoto wa kishua, kuna wengine ndio wanatoka familia kama za kwetu tia maji tia maji. Kwa hiyo mnaanza sasa kudanganyana. Sisi kwetu mlinzi anafungua geti sijui hivi, na wewe ukifika kwenu nyumba ya nyasi unaanza kuskuti. Wapi? Ngoja na mimi nitafute sehemu yenye geti, unakutana na Juma mlisoma naye Olevo, tayari kakuingiza kwenye geti, kumbe yule akikupiga mimba wewe, maziwa utanuka wewe, ndoto zitakufa wewe, unakuwa kasingomaza kadogo. Nikisema singomaza mnafahamu eh? Kasingomaza kadogo dogo, wewe na mtoto wako na kikapu chako cha nyanya kichwani, unauza nyanya, samani tena hauna. Injinia ndo anaishia kubeba beseni la nyanya, injinia anaishia kuuza zabibu. Dodoma tunauza zabibu. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kujiangalia wewe ni kwanza useme mimi bado sana, yani bado, yani na miaka kama 4 mbele. Mimi nilijipangia ninataka kuolewa mdogo wangu wa mwisho akimaliza form 6. Sasa sijui Mungu ndo kafanya kweli, maana sioni hata kuniita. Kwa hiyo nilijipangia hivyo, sio kwamba labda kwamba nilikosa wa kunivuta, lakini nilikuwa ninataka na mimi nikifika sehemu sasa ile serikali inasema 50 kwa 50. Baba weka chumvi niweke gesi. Sawa? Wewe kama mimi jamani nasoma engineer lakini nataka kuwa sister. Mbona mmeguna? Kwa hiyo hizi changamoto ndogo ndogo zisikufanye wewe ukawa down. Ukasema mimi siwezi. Unakaa darasani mwalimu anafundisha, unamwangalia tu. Kaka watu Justini anaongea, sijui unafundisha physics au nini? Mchumi anakufundisha wewe. Kumbe unawaza karibia tunafunga shule sasa, zile guta zina vile vitu havikuhusu wewe. Unaporudi nyumbani sasa kama mtoto wa kike umefunga shule, wewe ndio kioo ile jamii. Sasa mtoto wa fulani bwana, alienda form 5 bwana, yuko shule, tena shule yenyewe bunge. Kuna wagogo hapa. Wanaongeaje kwa Kigogo? Ndio bwana yuko shule. Nyie bwana shule yenyewe nini? Kuchemua bunge. Unajisikia ukifika kule Dabalo unavimba mwenyewe.
Sasa wale vijana ambao hawajapata fursa ya kuingia hapa ulipo, ndio hao vijana wale unaenda kuwavimbia sasa, kuwatambia, nimetoka shule mimi msomi. Hao ndio wa kwanza kuharibia maisha. Kwa unaporudi shule wewe onyesha tofauti kwamba mimi ni msomi. Mimi nimefundishwa uchumi, mimi nimefundishwa nasoma science. Onyesha tofauti.
Kwanza mimi nafurahi sana nikipata hii platform ya kuongea na mabinti kama nyie ambao bado mko chini yani bado kwenye yani hamjafika kwenye ile dilema ya maamuzi. Sawa eh? Hamjafika kwenye dilema ya maamuzi. Bado mko kwenye nafasi nzuri sana ya kufanya maamuzi ya nini mkifanye kwenye maisha yenu. Sawa eh? Lakini pia kuna kitu kinaitwa time and opportunity. Mwambie mwenzio time and opportunity. Time and opportunity. Muda na fursa. Muda na fursa. Muda na fursa ni vitu ambavyo vinaendana kwa pamoja. Sijui mnanielewa vizuri eh? Fursa ulionayo leo ya kufanya kitu fulani hautakuwa nayo kesho kufanya kitu kile kile. Sijui kama mnanielewa watoto. Sidhani kama naongea vitu vizito sana, lakini naamini kwamba mtapata uwezo wenu wa kufikiri kidogo umekuwa. Uwezo ulionao wa kufanya kitu, fursa ulionayo kufanya leo, kama leo hii, sawa, unataka kuchagua kuwa daktari, bado uko kwenye right track. Sawa eh? Bado uko kwenye nafasi nzuri ya kusema kwamba mimi nitakuwa daktari, nitatembea na malengo yangu na end of the day nitakuja kuwa daktari. Kwa nini? Kwa sababu upo leo upo kwenye combination ya PCB. You have that utmost chance. Sawa eh? Lakini leo hii mimi nikisema nataka kuwa daktari, kipengele. Si ndio eh? Kipengele at my age. Leo hii nikaanza kurudi kusoma PCB. Mimi nilisoma HGL. Kwa hiyo ukiniambia kudissect chura sijui hata, yani nasikia tu neno. Ukichezea nafasi ulionayo, utakapokuja kuwa mzee kama mimi, you don't have that chance ya kuwa daktari tena. Watoto mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ninachotaka kuwatia moyo ni kwamba hapo mlipo msipachezee. Sijui mnanielewa? Naongea mpaka nasikia kutetemeka. Hapo mlipo msipachezee. Kwa sababu itakapofika ule wakati utatamani kwamba okay, Mungu wangu nishamesa, yani nakuaje hivi ni, yani unaanza kukumbuka mpaka ile simu uliyoomba darasani wakati wenzako wako prep. Yaani wenzako wako prep, unaanza kukumbuka Mungu wangu hivi pengine nisingeomba ile simu, ningekuwa nisingekuwa busy na ile simu, au pengine ile mchumba ile mchumba. Sisi tulikuwa form 5 kama nyie, tulikuwa tunadanganywa na kaka wa chuo, wako chuo pale mwaka wa kwanza, akifika likizo unasema mimi mchumba wangu yuko chuo, mimi mchumba wangu yuko chuo. Chuo my foot my dear. Haitokusaidia chochote. Walikuwa chuo, leo hii kila mtu anahangaika. Mimi nahangaika na masufuria yangu, yeye anahangaika na maisha yake huko. Asikupotezee mtu muda. Sawa watoto? Asikupotezee mtu wala asikudanganye. Nawaambia kabisa, huyo mchumba anayekudanganya leo ameona huo mguu wa bia. Haki ya Mungu, miaka miwili mitatu ijayo humuoni. Siwadanganyi. Mimi muone. Nyingi, si ndio? Humuoni.
Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie, tumia elimu yako vizuri, usidanganyike na vitu ambavyo havina msingi na wewe. Yaani wewe amini kwamba mimi nitakujaga nishike hela, haya ni dunia. Yaani ukiamini hivyo hakuna chalia ambaye atakuja kukuzingua hata kidogo. Yaani ukikaa tu ukiamini kwamba mimi nitakuja nishike pesa yangu mimi mwenyewe. Nisiongee mambo mengi sana, mengi yamezungumzwa, lakini kikubwa zingatia hicho ambacho kimekuleta hapa. Kimpa aliongea pointi nyingi akazimeza zote, mimi sina cha kuongea zaidi. Kwamba wewe umekuja, ulikuja na begi lako na mzazi wako kakushusha pale kakukabidhi hapa. Siku utaondoka hapo, utaondoka wewe na vifaa vyako ulivyokuja navyo. Kwa hiyo unatakiwa uweze kukomaa, piga kitabu, lakini unapopiga kitabu unafahamu kabisa kwamba mimi nitakuja kuwa nani, nitasimama wapi, nitafanya nini. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Hata unapokuja kutoka hapa unaenda huko chuo na nini, unaendeleza elimu yako, unakuwa kuna vitu tayari ushakuwa unavitengeneza, unavijenga kwenye akili yako ambavyo vitakuja kukusaidia hapo baadaye. Mimi ukiniona hapa huwezi kuamini, mimi nina mtoto mmoja. Yeah, nina mtoto wangu anaitwa Michael Jordan, mdogo, ana miaka 2, kadogo dogo tu. Lakini haya yamekuja kutokea tayari nimesoma, nimemaliza, nimeingia kazini. Nimefanya kazi miaka kadhaa, nikaja nikafikia sasa nikasema hapa sasa imefika hatua na mimi sasa nahitaji kuwa mama. Umenielewa vizuri? Hata unapokuwa mama lazima uwe na, wanasema ni the right choice. Niko sawa hapo kidogo?
Unakuwa una ile chaguzi sahihi ambayo wewe itakusaidia. Sio unakurupuka tu. Lakini sasa ikitokea umekuwa na elimu yako nzuri, una kazi yako nzuri, unajua kupambana kama mtoto wa kike, alafu una mtoto wako mdogo unajua namna ya kuweza kuishi naye hata kama wawili. Yaani ni vile ambavyo utajua wewe namna ya kuweza kuishi na ule mtoto hata kama itakuwa hapo labda shetani ameingia kazini. Unajua shetani naye anakuwaga ana vitu vyake. Sio sisi, pepo anaamua tu kwamba anakuachanisha na yule mtu wako. Unakuwa unajua namna ya kuweza kunini? Kukomaa na yule mtoto wako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko vizuri. Kwa hiyo mimi hapa nilipo kama hivi unavyoniona ni mama, lakini pia napambana mwenyewe na maisha vizuri. Sio kwamba single mama, hapana. Sio single mama. Hapo usingo sio. Lakini ni mama ambaye najua natakiwa nina majukumu yangu kama mama, lakini pia nimeendea haki vile vipengele ambavyo mzazi, unajua mzazi anakuwa anategemea kwamba mwanangu nataka apite hatua hii, hatua hii, hatua hii mpaka afike sehemu ambayo inatakiwa. Jukumu la mzazi akishalimaliza, huko ni wewe, tukija ukijichanganya ukiingia chaka imeisha. Kwa hiyo kazi kwako, ukiingia chaka imeisha. Lakini kikubwa heshima tu. Heshimianeni tu, mdogo kwa mkubwa heshimianeni. Hizi shuleni zipo, watakuja wao sijui first hiyo first year tunataka sisi hata huko. Watakuja hao nyinyi sasa mkiwa mko from 6, si mko from 5 sasa. Watakuja wale wadogo zenu mnaanza kuwavimbia. Hapana, huwezi jua nani atakuwa nani. Kuna watu elimu hazijawasaidia, lakini yani elimu yake na anachokifanya vitu vili tofauti, lakini wako vizuri.
Niwaambie kitu kimoja, sawa? Kama una ndoto na unaamini kwamba una ndoto ya kuimba, una ndoto ya kuja kuwa waziri, una ndoto ya kuja kuwa pilot labda, si ndio? Cha kwanza kabisa usikubali mtu akukatishe tamaa hata siku moja. Usikubali mtu akukatishe tamaa hata iweje. Umeelewa? Kwa sababu mimi wakati naanza kufanya mambo ya music, kuna watu ambao nimekaa nao katika mtaa wetu walikuwa wananifuata sometime, wananiambia wewe imba tu, lakini kuna siku utakuja utaungana na sisi, sawa? Tutakuja kuendesha bodaboda. Sio, unanielewa? Tutakuja kufanyaje? Kuendesha bodaboda. Lakini mimi sikuamini hilo, niliamini kwamba mimi nina uwezo mkubwa. Nikashikilia ndoto yangu, nikaamini kuwa naweza nikawa star mkubwa sana Tanzania. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo baada ya siku kwenda, alikuja akaanza kuona kama mbunge wetu wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde ananisupport kwa kupost kazi zangu. Pia msanii ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize, wengi tunamjua, alishia kunisupport baadhi ya vitu kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo alipokuja kuona zile movement zinaendelea, mwisho wa siku akaja akaona kabisa kwamba kumbe hichi kitu kinawezekana. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku yeye ndo akawa mtu ambaye anakuja sasa kuanza kunishauri mimi sasa. Bwana kaza, unaweza. Lakini baadaye kuna muda aliniambia kwamba mimi nitakuja kwa nani? Boda boda. Kwa hiyo cha kwanza usikubali kukatishwa tamaa hata siku moja. Lakini pia usije ukamuona leo hii kwa naongelea engo yangu ambayo mimi ni msanii. Usije kuona leo hii mimi ni msanii ukaniona kwenye, let's say kwenye TV, utaniona labda, huwezi kuniona labda hivi na muonekano wangu mimi sasa hivi, utaniona nimekula kodi vizuri, yani nimeng'aa macheni, unaelewa? Nimekula huko kwenye nywele nimeweka dread na nini, umeelewa? Utasema kwamba da bwana huyu jamaa natamani hata nionane naye, yani si unajua? Kwa hiyo mwisho wa siku yale maisha ambayo sisi tunayaishi, usije ukadanganyika hata siku moja. Maisha si ambayo tunaishi kwenye TV ni tofauti na maisha yetu sisi hapa. Sijui unaelewa? Ni tofauti, sijui unaelewa?
Kwa jina naitwa Edna Hans Mwinuka, ni mwanafunzi katika kidato cha tano kombe ya PCM katika shule ya Bunge Girls hapa Dodoma. Siku ya leo ni siku ya furaha sana na tumekuwa na ugeni mkubwa sana kwamba watu wakubwa, dada ni mafanikio yao, wanawake wenye heshima zao wamekuja hapa kutupa kipaumbele, kutuinspire katika maisha yetu na ndoto zetu, kutushika mkono sisi kama wanawake wenzao ili tuweze kufika katika pale sehemu walizofikia wao. Pia tunashukuru sana kwamba tumejifunza mengi sana na pia wametufanya ndoto zetu pia ziweze kusonga mbele. Kwa hivyo tunaahidi kwamba sisi na sisi tutakaza juhudi na mafanikio zetu ili tuweze kufika ndoto zetu kama wao pia walivyofikia. Yale aliyoongea leo ni makubwa sana na naweza kunibadilisha sana sehemu kubwa sana kutoka hapa nilipo leo, mimi kama kijana mdogo wa Bunge, kesho na kesho Tunategemea kuwa katika jengo kubwa, mfano kama ni bungeni au ni wapi. Mimi kama mimi katika maneno yao ya leo nategemea kwamba nitakuja kuwa kiongozi mkubwa hapa nchini.
Kwa majina naitwa Catherine Marco Enoch, ni mwanafunzi wa kidato cha tano Bunge Girls, nasoma combination ya PCM. Kwa siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu nimepata ugeni mkubwa ambao sikuweza kutarajia katika maisha yangu kama naweza nikaja kukutana na ugeni mkubwa staili hii. Pia siku ya leo nimeweza kuondoka na vitu vingi sana kwa sababu ametufundisha kuhusu talent, passion na pia kuweza kujikinga na mambo mbalimbali, vishawishi, vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwakumba wasichana, na pia wameweza kutu emphasize kujua vitu vingi zaidi. Mimi kama mimi nilikuwa sitambui talent yangu, lakini kwa sasa naweza nikajifikiria talent yangu ni ipi na nikaifanyia kazi ikaniwezesha kupata kipato na kuweza kuendelea kwa mambo mengine.